Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Leo nimewaletea staili rahisi ya kubana nywele zako. Uzuri wa staili hii ni kwamba haichagui kichwa cha mtu, haijalishi urefu wa nywele, wala haihitaji ujuzi mkubwa kuitengeneza. Kwa hiyo, kama unataka staili rahisi na ya haraka, hii ni kwa ajili yako. Tunaanza. Utaanza kwa kupaka nywele zako mafuta, na mafuta mazuri ni mafuta ya maji ya sasa, mafuta ya nazi. Hakikisha unapopaka mafuta kwenye nywele zako, nywele zimekolea vizuri ili staili itokee vizuri. Kisha utachana kwa kutumia chanuo la plastiki. Baada ya hapo utakata mstari kwa mbele kama hapa ninavyofanya, mstari mkubwa kidogo. Kwa hiyo kama una nywele fupi, ili za nyuma ziweze kubanika na za mbele ziweze kutengenezeka kwa uzuri. Za nyuma utazichana na kuzibana kwa pembeni, zote utazivutia kwa pembeni kama hapa ninavyofanya. Hakikisha umezikusanya nywele zako vizuri. Baada ya hapo utafunga na uzi. Kwenye kufunga ufunge kwa kukaza ili nywele zisibakie bakie, na kama ikitokea nywele zimebaki inatakiwa uzilaze na jeli ili zishike vizuri. Baada ya hapo inatakiwa uwe na ka weaving, au kama hauna weaving unaweza ukatumia rasta ili kuongeza mkia na umaridadi wa staili. Kwa mimi hapa natumia weaving. Nitalifunga weaving langu kwa kuzungusha, sitalishonea, nazungusha pale kwenye kifundo nilipobania nywele zangu. Nazungusha kama hivi, na huku mwishoni nitachukua kamoja kadogo na kukazungushia kwenye nywele kwa chini, yani inakuwa naingizia kwa ndani ya nywele ili ikaze vizuri. Nitaongeza na ka weaving kengine ili kusababisha mtindo hapa utune ujaejae, uonekane vizuri zaidi. Na ya mwisho nitaizungusha kama nilivyofanya ya kwanza, kisha naenda mbele, nitachana nywele zangu kwa mbele kwa kuzileta mbele, kisha nitazirudisha kwa nyuma kidogo ili nitengeneze mtindo wa kubinuka. Baada ya hapo nitakuwa nachota kanywele kadogo na kukalazia kwenye nywele nyingine yake. Naomba unitazame kipenzi changu ninavyofanya hapa, naamini utaelewa. Kipenzi changu, unavyoendelea kutazama video hii, naomba usisahau kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele ili kunipa nguvu mimi ya kukuletea vipindi vingine vingi na vizuri zaidi. Tunaendelea, tutaenda kutengeneza malaika. Malaika unatengeneza kwa kutumia jeli. Jeli unayotumia ni aina yoyote ulionayo. Kwa leo nimeamua kutengeneza malaika za kukata mstari. Kwa hivyo nitatengeneza malaika zangu vizuri. Na kwa mbele hapa, upande wa mbele unaonekana, nitatengeneza kastaili kidogo. Natengeneza malaika lakini kwa kistaili fulani hivi cha kukunjia ili ilete nakshi nzuri. Na hii ndiyo final look. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.